Wewe Zele boy, eti Zele boy. Nani? Mwandagasia?
Zeleboy ama anaitwa Zelensky.
Yeah.
Ndiyo Mwakilembe amefanyaje Volodymyr Zelensky?
Ah, Volodymyr Zelensky bwana, mi napenda courage yake.
Ndiyo,
Kwa kweli mimi simkubali hata kidogo, kwa sababu kama unavyojua mi ni pro Russian.
ndiyo,
Lakini nimependa hiyo courage yake ambayo ameweza kuvimba, kukomaa na mpaka huu mwaka wa tatu bado mwamba anavimba tu. Na tayari tuliona alikuwa amesema kama alishashtuka kuwa huyu Donald Trump akiingia madarakani, ninadhani hizi silaha sintapewa, kwa akaanza kutengeneza makombora yake. Ndio tumeona kwa mara ya kwanza Volodymyr Zelensky anaishambulia Urusi kwa kutumia makombora aliyoyatengeneza mwenyewe. Ili kwanza likoje kabla sijaenda kwenye mengine?
Mapema sana, kwa sababu unajua mwalimu, neno la Mungu, huenda Urusi
Mm. Mhm.
ingepigika sana kuliko vile ambavyo tulikuwa tunafahamu, na wengi tulikuwa tujua kwamba kumbe Zelensky kama Zelensky anapewa misaada, lakini misaada anayopewa ina masharti, na misaada hii yenye masharti kwa asilimia kubwa ilimfanya Zelensky ashindwe kufanya vile moyo wake unataka, na mwisho wa siku ilimfanya Zelensky aendelee kupigwa tu na kupigwa na kupigwa, lakini kumbe alikuwa amewekewa masharti kwamba utashambulia, uruhusiwi kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi.
Mm. Mhm. Mhm.
Kama unafahamu, uruhusiwi kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi.
Ndio. Ndio.
Na yale makombora alikuwa amepewa, alikuwa amewekewa kikomo, na hakupewa makombora masafa marefu, hakupewa mifumo ya masafa marefu, isipokuwa ni mifumo ya wastani tu, kilomita 300, kilomita 80, kilomita 150 mpaka kilomita 300, na akawa amepigwa marufuku ya kushambulia ardhi ya Urusi.
Mhm.
Hii ni kwa sababu tu kwamba Zelensky akipiga ardhi ya Urusi, huenda Urusi akachanganyikiwa zaidi, ama akawa na hasira zaidi, ama akaghadhabika mpaka kufikia hatua ya kutumia mabomu au makombora ambayo hajawahi kuyatumia, japo tumeshaona ameshatumia deadly weapons kama unavyosikia makombora ya Kanzali ameyatumia yale, na makombora mengine mengi tu ambayo Iskander ameshatumia. Lakini mwalimu wa neno la Mungu, Zelensky alikuwa anakerwa sana, alikuwa anakerwa, aliomba ndege, ndege zimechelewa, ndege ameomba muda mrefu zile F-16, lakini hakupewa kwa wakati.
Mm.
Yote hiyo ni kwamba tukimpa ndege Zelensky tutamfanya Urusi atakuwa na hasira. Wanasahau ya kwamba Urusi tayari alikuwa na hasira za muda mrefu, Urusi tayari alikuwa nazo.
Mhm.
Kwa hizo ndege zimeenda kwa shida shida, lakini pia vile vile na baadhi ya silaha zilikuwa haziendi zinazotakiwa. Nadhani pia kupitia changamoto hizo za silaha hizi zenye masharti, basi ikabidi Zelensky ajiingize kwenye utengenezaji wa silaha zake yeye mwenyewe pasipo kuwategemea watu wa magharibi. Na mwalimu, usisahau tu kwamba Zelensky alikuja akatengeneza zile zinaitwa nini zile drones zile, tofauti na kamikaze zinaitwa the hell, yani kuzimu.
Ndio. Mhm.
Drones zinaitwa the hell drones. Ametengeneza hizo ambazo zimeshambulia sana Urusi, zimepiga mpaka Moscow, na kuna ambazo drones hizo zilisafiri kilomita 1300 kutoka Ukraine mpaka ndani ya Urusi. Zinaitwa the hell drones. Ametengeneza za kwake mwenyewe na ni nyingi kupita maelezo. Lakini pia vile vile alikwisha tangaza mwaka jana mwezi wa 6 ya kwamba Ukraine iko mbioni kutengeneza makombora ya masafa marefu. Watu wengi wakajua labda anatania, na kweli makombora ameshatengeneza. Lakini pia alishatangaza mpango wa Ukraine wa kuja kutengeneza mabomu ya nyuklia. Mabomu ya nyuklia ambayo mpango huo ulishakufa miaka ya nyuma, na tayari vinaozungumza Zelensky anatengeneza mabomu ya nyuklia, na ndio maana aligundua kwamba inafika hatua wapiganaji wake wanakosa mpaka risasi. Hivi ninavyozungumza kuna viwanda vya risasi vya kutosha ndani ya Ukraine, na usahau pia kwamba mifumo ya ulinzi, hivi ninavyozungumza Zelensky anaunda mifumo ya ulinzi ya kutosha ndani ya Ukraine. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, fahamu tu ya kwamba kwa mara ya kwanza kama ulivyozungumza mwenyewe ya kwamba kwa mara ya kwanza katika historia hivi ninavyozungumza, mwezi huu wa tatu, tayari Zelensky amekwisha ishambulia Urusi kwa makombora yake aliyotengeneza yeye mwenyewe, makombora ambayo yanafahamika kama Long Range Neptune, na makombora hayo yametua ndani ya Urusi na kusababisha madhara makubwa sana katika kipindi hiki ambacho Trump amemtaka Zelensky asimamishe vita, kipindi hiki ambacho Trump alimzimia mifumo ya ulinzi na Taarifa za kiintelijensia zikasitishwa kwa jeshi la Ukraine, na Elon Musk pia akazima, wakati mwingine anazima ile Starlink ili ZELENSKY asiweze kupata mawasiliano vizuri.
Mhm. Mhm.
Lengo lake kubwa ni kumshinikiza ZELENSKY afate matakwa ya Marekani, ili kumshinikiza ZELENSKY akubali kusaini mkataba wa bilioni 500 ili ZELENSKY alipe gharama ya pesa ambazo amekuwa akipewa na Marekani basi kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo mwalimu, fahamu tu kwamba hicho ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, na ZELENSKY ameshambulia katika hayo maeneo. Lakini kuna nini kwani? Kuna nini kwani?
Tuliona hiyo upande wa Kursk huko ambako ZELENSKY alijichanganya na akaendelea kupokea kichapo pia vile vile, lakini na yeye pia akaendelea kujitutumua, lakini tunajua ni kwa msaada wa Marekani pamoja na Ulaya, lakini Marekani tunaongelea Marekani ya Joe Biden, sio hii ya Donald Trump. Na juzi juzi hapo walikuwa wamewazingira na tukaona mpaka Trump akawa ni kama anamuomba Vladimir Putin kuwa basi asiwafanyie madhara. Sasa hiyo ndio ambayo watu wakawa wanaifuatilia sana. Sasa sijui na wewe unawezaje kuizungumzia au kulizungumzia swala la namna hiyo.
Mwalimu, hiki kitendo ama hatua ya jeshi la Ukraine kuzingirwa, kuwa katika mazingira hatarishi, aliyesababisha ni Marekani mwenyewe.
Mhm.
Na kumbuka, Marekani alishatangaza kusitisha misaada moja kwa moja ya kivita kwa taifa la Ukraine, na wakati huo huo Marekani ama chini ya Trump inafata kauli za Vladimir Putin.
Mhm.
Japo hivi ninavyozungumza na wewe mwalimu, unajua usiwaamini sana wazungu na usiwaamini sana Wamarekani hata kama ni marafiki zako.
Eh. Mhm.
Sasa hivi juzi walikuwa wanamsaidia ZELENSKY dhidi ya Urusi.
Mhm.
Sasa hivi Marekani anasitisha misaada ya kijeshi kwa Ukraine dhidi ya Urusi. Lengo ni kwamba Marekani anataka madini ya Ukraine. Maana ni kwamba Marekani analazimisha amani ambayo haipo, amani ambayo ni uongo.
Mhm.
Yani kwamba ZELENSKY analazimika kusimamisha vita ili apate amani, wakati vita ni malengo.
Mhm.
Malengo ya ZELENSKY hayajafanikiwa, isipokuwa malengo ya Vladimir Putin yamefanikiwa kwa asilimia kubwa, isipokuwa chuki bado ipo kati baina ya mataifa haya mawili.
Mhm.
Sasa mwalimu, sikiliza masharti ambayo ameweka Vladimir Putin kabla hajazungumzia Kursk ambayo imezungukwa.
Mhm.
Tulisikia pia Dmitry Medvedev alisema kwamba wanajeshi wa Ukraine ambao wapo wa NATO, sababu ndani ya Kursk wako wanajeshi wa NATO wa kutosha, kwamba wajisalimishe, wasipojisalimisha basi watapigwa risasi kwa sababu wamezingirwa. Na kwa nini wao wamezingirwa ghafla kipindi hiki? Kwa sababu kumbuka, kuzingirwa punde tu baada ya Trump kutangaza kwamba anasitisha misaada, ndio kipindi ambacho tukasikia kwamba jeshi la Ukraine ndani ya mkoa wa Kursk limezingirwa. Umeelewa? Kwa hiyo maana ni kwamba wanasema watawaua, lakini bado serikali ya Ukraine haijatoa tamko rasmi, kwa sababu na bado hawajajisalimisha.
Mhm.
Wako ambao wamejisalimisha wachache, lakini kwa asilimia kubwa, kumbuka pale Kursk wako wanajeshi wengi sana wa Ukraine, wengi sana, na bado Ukraine anashambulia ndani ya Urusi, na bado Urusi anashambulia ndani ya Ukraine.
Mhm.
Juzi kapiga mikoa karibia 16 ambayo amekuwa akiipiga kila siku. Ameishambulia usiku kucha, lakini bado vita vinaendelea. Kwa hiyo mwalimu, ifahamike tu kwamba kwa nini mpaka sasa hivi bado kuna mvutano mkubwa. Maanake ni kwamba ZELENSKY bado hajasimamisha vita na Putin pia bado hajasimamisha vita kama vile ambavyo Trump alikuwa amesema. Sababu kubwa ni hizi hapo ambazo nakupa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Haya ni masharti makubwa ambayo ameyaweka Vladimir Putin ili aweze kusimamisha vita ndani ya Ukraine. Inabidi serikali ya Ukraine na wapambe wake wote, nikimaanisha Marekani na Umoja wa Ulaya, wafuate mambo yafuatayo. Jambo la kwanza mwalimu, cha kwanza kabisa, vikosi vyote vya NATO vinatakiwa viondoke ndani ya ardhi ya Ukraine, cha kwanza.
Mhm.
Wakati huo fahamu tu ya kwamba taifa la Uingereza lipo karibuni kutuma wanajeshi wa kulinda amani ndani ya Ukraine. Si unanielewa? Bado ni vurugu mechi Mwakilembe, ni bado ni kivurugu mechi, yani ni shida.
Mhm.
Kwa hiyo fahamu tu ya kwamba Urusi anataka vikosi vyote vya NATO viondoke ndani ya Ukraine. Hiyo la kwanza. Lakini pia mbali na hivyo, majeshi yote kwa ujumla, ikiwa majeshi ya Ukraine yaondoke katika maeneo yote ambayo yako chini ya udhibiti wa Urusi. Lakini pia vile vile Ukraine iache kushambulia mara moja, iache kushambulia mara moja. Mwalimu, ulikuwa unazungumza?
Mhm. Naam.
Mimi sizungumzi.
Mbona kama unalalamika?
Kulalamika kwangu ni kwa wewe unachoniambia, wakati Zelensky mwenyewe amekiri kuwa ndege hii aliyopewa F-16 bado haiwezi kumatch na SU Sukhoi-35. Sasa si
Sasa ndege za F_16 ni ndege za ni ndege, yani ni ndege sio ni ndege ndio za mashambulizi. Lakini unamshambulia nani?
Hapo sasa ndio maana nilikuwa nalalamika sasa.
Ni ndege nzuri kuishambulia nchi kama Tanzania, nchi kama Kongo.
Ukome.
Unaweza kutumia F_16 kushambulia Afrika na nchi za Mashariki ya Kati.
Ukome kabisa. Afrika kwa nini waje watushambulie? Ongelea huko.
Hatuna mifumo ya ulinzi ya kutosha. Hatujiwezi kijeshi.
Wewe si ndio ulisema Kongo kuna wachawi ambao yani mpaka wanakutokea tu hivi. Si tutazuia sasa hiyo.
Ndio pale Kongo Mwakilembe wale Wabembe wale ukiingia katika ardhi ya Wabembe wanakuja kama mizuka.
Mhm.
Kama mizuka, wakati yuko nyuma yako na kuchinja, anapotea kama mzuka. Hayo ni mambo ya Kongo. Hiyo ni African science ama African technology ama African witchcraft. Unaposema craft maana yake ni utaalamu huo, ni teknolojia hiyo.
Mhm.
Mwalimu, narudi nyuma kwako.
Naam.
Zile ndege za F zilikuwa ndege ngapi kwanza? Kwa sababu ndege ambazo Zelensky amepewa hazikufika hata 50.
Mhm.
Hazikufika hata 24. Na zile ndege zingefanya kazi kwenye anga la nani?
Mhm.
Anga lipi? Sababu kumbuka nchi unazungumza nchi ya Urusi, nchi ya pili kwa ubora wa kijeshi duniani.
Mm. Mhm.
Tunaelewa? Nchi ya pili kwa ubora wa kijeshi duniani, nchi ambayo ina ndege za kisasa na mifumo ya ulinzi, inatumia satellite.
Mm.
Ndege za F-16 zingeenda kushambulia wapi?
Aha.
Umeona? Kwa namna gani? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nyingi zimebaki pale zimeoza, na zingine zimetunguliwa, nyingi zimeoza wanaishi panya, na ndege zingine zimetunguliwa juzi hapa.
Lakini si walimpa?
Na pia vile vile Ukraine ina uhaba wa mapilot. Yaani wale mapilot wa kuendesha zile ndege za kivita za F-16, Ukraine ina uhaba mkubwa sana. Kwa hiyo mwalimu, zile ndege zisingeweza kufua dafu hata kidogo. Kwanza ndege zingine zinaingia kwa masharti makubwa. Kwanza ndege nyingine ni scraper.
Mm.
Ni scraper tu, yaani ndege zinaenda pale zimenyofula nyofula kamera, zimenyofula mifumo ya ulinzi. Yaani ndege inaingia yaani wanapeleka scraper vitani. Sasa huwezi kutumia scraper kuingia vitani na nchi kama Urusi.
Mm.
Huko ni kujitoa kafara, mwalimu, na la Mungu. Kwa hizo ndege sijui kama zipo ama hazipo, maana nyingi zimekwisha tunguliwa, zimekwisha lipuliwa.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, hoja yangu kubwa nilikuwa naizungumzia ni masharti ambayo Vladimir Putin ameyaweka kwamba ili aweze kusitisha vita lazima masharti hayo yafuate. Lingine ni kwamba lazima Ukraine itambue Crimea kama ni sehemu ya Urusi.
Mhm.
Lazima Ukraine itambue majimbo manne yale, Zaporizhia, Kherson, Donetsk na Luhansk na Donetsk People's Republic, itambue kama sehemu ya Urusi.
Mhm. Mhm.
Na lazima Ukraine isiwe na mpango wowote wa kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO. Kwa hiyo hayo ni masharti magumu ambayo Zelensky amepewa. Ameambiwa ayakubali, asipoyakubali hayo vita vinaendelea.
Mhm. Du. Ehe. Sawa bwana.
Hapo umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa vizuri?
Eh.
Kwa hiyo maana ni kwamba sasa bado ni kimbembe, yani bado kuna changamoto kubwa, lakini Trump analazimisha na wakati huo huo fahamu tu kwamba mwalimu, Trump ameiwekea vikwazo Marekani vingine.
Mhm. Mhm.
Uelewe siasa jinsi zinavyoenda, jinsi zilivyo ngumu. Yaani Trump ameiwekea Marekani vikwazo vingine, kitu ambacho hatukutegemea tulio wengi. Kwa maana yake ni kwamba vita
Yaani sijakuelewa. Trump ni rais wa Marekani.
hivi ni Watanzania
Twende tu polepole. Ni rais wa Marekani.
ndio.
Anaiwekeaje tena Marekani vikwazo?
Sawa. Trump ameiwekea vikwazo Urusi vingine.
Hapo nimekuelewa. Maana sasa uliponiambia hivyo mimi nikajua labda ni wale wa nini ile Voice of America ambayo imeambiwa wafanyakazi 500 wamepumzishwa bila sababu, nikajua labda ndio vikwazo vyenyewe hivi.
Trump ameiwekea vikwazo Urusi
Vikwazo vingine.
vingine kwa sababu ya Urusi kushindwa kusimamisha vita kwa muda ambao Trump alikuwa anataka, kwa sababu ya Urusi kuendelea kuichabanga na kuishambulia Ukraine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hivyo Trump amewekea vikwazo Urusi vingine.
Mhm.
Mwalimu wa neno la Mungu, watu wapige 0762 15 50 25.
Naam.
Kufuata kitabu cha Laana, Madaraka, Pesa na Damu. Mimi nikushukuru bwana, au kuna lingine?
Asante, mimi sina lingine. Huku ni amani, amani kama mbinguni.
Basi amani ni bora zaidi kuliko vita. Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.